Your big love, big time, big moment, big happiness on the Blue Monday. Uko na Tino the Dragon D Dag Dura Mnyama, niko na mwanangu wa nguvu Mr. Avocado. Right now tunakudondoshia zile story ambazo zimechukua vibration pana kupitia social network kama Facebook, Instagram na Twitter, na kikubwa hasa leo ni kutaka kukusanua mchongo ambao of course umetufanya tuendelee kutahamaki kidogo kwa namna gani ilikuwa vile, lakini kwa nini imekuwa hivi? E bana, tunakudondoshia matangazo ya moja kwa moja kupitia pande za Ununio ambako ndiko nakopatikana makao makuu ya Bongo Live TV. Kama ni mara yako ya kwanza, you are supposed to subscribe our channel account, lakini pia kubonyeza kikengere kwa ajili ya kutana on notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata update, lakini pia kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Bongo Live TV. E bana, kubwa hasa leo ni kuhusiana na show ya Tumewasha ya Wasafi ambayo ilifanyika Januari 30 kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Katika show hiyo kulionekana kwamba yalikuwa imetolewa poster, right, ambayo ilikuwa inaonesha ya majina ya wasanii ambao watafanya performance kwenye stage siku hiyo kwenye show hiyo. Miongoni mwa majina ambayo yaliorodheshwa likuwepo jina la nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia QChief au Q Chillah. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao he was supposed to be on the stage on that day, lakini kutokana na stori za hapa na pale, namna gani vipi, mwisho wa siku mpaka show inakwisha, Q Chillah hakuonekana on the stage. So kuna kitu ambacho kimekuwa viral sana.
Naam. Sasa baada ya QChief bwana kutoonekana kwenye posta hiyo bwana, amini kutokuonekana kwenye show, kitu ambacho yeye kama yeye hajakifurahia hata kidogo na management yake kwamba imekuwaje na ni kwa nini WCB Wasafi wakishindwa kwa chini ya Diamond Platnumz, Sallam SK pamoja na management yote kwa ujumla walichukua maamuzi hayo ya kumweka jina lake yeye kwenye posta kwamba ili aweze kwamba ni miongoni mwa watu watakao perform, alafu wakati wa show hakuwepo. Then kitu hicho sasa ikaonekana kwamba akapanic design fulani hivi na akaamua kurekodi video ambayo ameongea yani niseme lugha, ametumia lugha kali na matusi makali kwenda kwa Diamond Platnumz akisema kwamba haogopi wala hajali kwamba wao wana pesa au wapo kwenye position gani, ila yeye anachokitaka ni haki yake. Bwana, rekodi video hii imeenda viral kwa sababu imeibua hisia za watu wengi sana, maana imetumia lugha kali kidogo. Sasa kabla tujaendelea, hebu sikiliza video hiyo hapa, afu baada ya hapo tunarudi.
Sallam SK, Diamond Platnumz, huu ni usenge ambao umeniletea. You don't have to post. You don't have to post my name and write my name in your stuff without my consent. And you think you're gonna win it because you have money and position? I'm giving you 5 minutes to discuss what you have done and think if it's sawa au sio sawa. Mambo ya kisenge msiniletee, sifagilii, siogopi na sitaki kujua nani uko.
Bwana, kama jinsi ambavyo umeweza kusikiliza video hiyo inayomuonyesha QChief akitiririka kwa hisia na hasira nyingi kuelezea kile ambacho kimetokea, maana kwa ujumla na kiuhalisia ni kwamba Zenfani kama alikuwa amefikia hatua ya mwisho kabisa ya kughadhibika, mtu hatua mwisho maghadhabu. Sasa baada ya kuwa ameposti video hiyo kibwana, ikawa imeenda viral na mwisho siku watu wengi wakataka kufahamu kwamba kulikoni, kwa nini QChief aweze kutamka video hiyo ambayo inazungumza maneno makali kiasi hicho kwenda kwa record label WCB. Sasa pengine labda watu walikuja wakamshauri ili aweze kupunguza jazba, atumie busara, ndipo ambapo kupitia ukurasa wake bwana wa Instagram akambata akaandika caption kubwa sana ikitoa ufafanuzi wa kile ambacho kimetokea. QChief bwana aliandika akasema kwamba habari wa Tanzania na industry yote ya mziki kwa ujumla. I think I need to address this issue tu, kwamba akasema yeye anafikiria kwamba anataka hili swala alielekeze moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa WCB Wasafi pamoja na Tigo Tanzania. Akasema kwamba nimepokea simu nyingi sana jana mpaka leo kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know kwamba kama mnavyojua mziki mimi ndo unanilisha na kuendesha familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu kwa maana ya management ambao wameniona mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya Tumewasha na Tigo na Nilikuwa kama one of the performer siku ya tarehe 30 Januari mwaka 2021 Uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio kweli, kwani sio mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Akaendelea na kusema naomba Helen Kazimoto pamoja na Diamond Platnumz muakti haraka. Unajua Helen Kazimoto yuko upande wa Tigo na Helen Kazimoto, I mean Diamond Platnumz pia ni mmoja ya management ya WCB Wasafi. Muakti haraka on this, kwani tutakuja kulaumiana. Sitaki matatizo na mtu. Napambana on my own way, naomba mueleze Watanzania either video au maandishi. Halafu hatua nyingine zitafata. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Akamaliza kusema asubuhi njema. Bwana.
Mambo mazito bana. Bwana Kichifu anataka haki yake, anakwambia mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ya kwa namna moja namna nyingine ana haki kutumika kwa jina lake kwenye post ambayo yeye ndani yake hakuwepo. Ni tunaita ni utumiaji wa mamlaka ya kitu bila idhini. So in short kwamba wamefanya jambo bila kutumia haki miliki ya muhusika, kwa sababu jina linamilikiwa na yeye, ni la kwake. You see, alafu jana pia hakuwepo. Na kibaya kwamba nawapigia simu this morning, wanamwambia kwamba watu wameshachoka na show, kwa hiyo hana nafasi ya kuendelea kusikilizwa. Nafikiri kama Diamond Platnumz pamoja na Helen Kazimoto kama hawataweza kuchukua maamuzi ya haraka, kuna namna ambavyo QChief anaweza akachukua hatua kubwa za kisheria.
Yeah, of course ni jambo ambalo lipo wazi, maana hii kesi unaweza ukailete pia na kesi ya, unajua unavyotumia jina la mtu, jina la mtu ni brand. Ile kesi ya AY pamoja na Mwana FA walivyowashtaki Tigo, hawa waliwashtaki pia kuhusiana na hilo swala la kutumia nyimbo zao kama mito ya simu, lakini baada ya hapo bila kibali chao, kwa maana AY pamoja na Mwana FA. Mwisho siku baada ya kudhibitika na makosa ya bana, Tigo ilipa mzigo mrefu sana. Kwa hiyo ya bilioni nyingi sana, si mbili zile kama sikosei.
Bilioni 8.
Kwa hiyo ilikuwa ni pesa nyingi sana ililipa kwa ajili kama fidia kwenda kwa AY pamoja na Mwana FA. Lakini sema apply pia kwenye issue hii upande wa WCB na Tigo pia inaweza kuwa kubwa, kwa sababu kutumia brand kwa maana jina la mtu kwenye shughuli yako ya kibiashara bila kumhusisha inakuwa changamoto. Lakini sasa maoni ya watu yanakuwa tofauti tofauti, kila mmoja anajaribu kuzungumza la kwake, kwa sababu nani upande wa pili unakuja kwamba kwa nini, maana sasa hivi alivyozungumza
Ya, alivyozungumza ni kwamba anayo sababu na kila haki ya kuendelea mbele zaidi kwa ajili ya kuweza kuitafuta haki. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba wewe ambaye upo karibu na sisi, ukiwa miongoni mwa wanafamilia wa Bongo Live TV, utakuwa na yako maoni ya kuweza ku drop down ya hii ya.
Na kitu ambacho wengi wanakilaumu ni kwamba kwa nini atumie lugha kali ya matusi? Maana alichokiandika sasa hivi kupitia kwa sasa kwa Instagram ametumia lugha ya busara sana, ametoa ufafanuzi ambao kila mmoja ameelewa. Lakini changamoto maswali inakuja kwamba hiyo video clip ambayo sasa hivi inasambaa mtandaoni ikimuonyesha akitumia lugha kali ya matusi, kwa nini afikie huko? Ni kwamba sawa ni makosa yamefanyika, lakini yeye anasema kwamba alikuwa anawapigia simu anashindwa kuzipokea kwa sababu anasema wamechoka, na ni kweli ukizingatia show iliisha usiku sana, that's why ndio maana wakashindwa kufuata ile after party, maana show baada ya siku iliyofuata. Lakini sasa yeye kutumia kitendo cha kutumia lugha ambayo ameitumia sasa hivi, kiasi kwamba hata kama wao wakiamua itumie kama sababu ya kuendelea kumkandamiza kwamba kwa nini alitutukana, maana anatumia matusi, kwa nini tutukane, na wakati swala ambalo linazungumzika, nadhani pia unaweza kuyatumia kama defensive kwa upande wao kuweza kujidefend kuhusiana na hili. So all in all, mimi naamini kabisa kwamba mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV una maoni yako kuhusiana na hili. So kama mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hakikisha kwamba unagonga like, lakini pia kabla hujaondoka bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andika subscribe, kisha baada ya kubonyeza yatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, alafu turn on all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kupata update zote kali kila unapopostia video yetu mpya. Bwana, hii ni Bongo Live TV, mimi ni Avocado, nilikuwa na Tino the Dragon. Mpaka wakati mwingine,